Yeah, leo tunapiga story na Madee hisi tunamalizia na siwezi kumwacha hivi. Naamini kati ya watu ambao walikuwa na stress sana msimu uliopita ni Madee. Alikuwa anashabikia Yanga, alafu anashabikia Arsenal. Arsenal nafasi ya 10 kule tukumbuke. Bongo Yanga misimu minne hajawahi kuchukua zaidi ya Mapinduzi I think. Ulikuwa na wakati mgumu sana. Tuambie mnatuahidi nini msimu, tuanze hapa Bongo tumalize nje.
Mimi nafikiri kwa Yanga kwa sababu tulikuwa tunaitengeneza timu yetu, tumepitia matatizo mengi sana, unajua. Tumepitia matatizo ambayo tulikuwa tunashindwa kuunganisha timu, tulikuwa tuna hela, lakini nafikiri mwaka jana, msimu uliopita ndo GSM wamejitokeza, wameichukua timu. Kwa namna ambavyo wameichukua timu na changamoto ambazo tulikuwa nazo, kwa nafasi ambayo tumeipata, nafasi ya pili, hayo ni mafanikio tosha kabisa kwa Yanga, kwa sababu kuna timu 18. Timu ambayo ilikuwa haina chochote lakini imeweza kukaa kwenye nafasi mbili za juu zile. Hiyo ni ya kupongezwa kiukweli. Kuhusu swala la ubingwa, hata hao wa chini nao wamekosa. Kwa hiyo tumekosa watu 17. Kwa hiyo 17 kupata nafasi ya pili sio kitu kibaya. Then hatujaondoka hapa, tumeenda tumechukua Mapinduzi Cup. Kwa hiyo Mapinduzi Cup unajua inaunganisha bara na visiwani, timu ambazo ziko bora, lakini zote tumeweza kuzipita na tumekuwa sisi namba 1. So hayo ni mafanikio ambayo hayatakiwi kubezwa kabisa.
Kabisa kabisa.
Anayebeza basi hajui matatizo yaliyotokea kwenye Yanga kipindi cha nyuma.
Okay. Kabla tujaendelea sana kidogo tutie comment. Msimu huu vipi tunajipangaje mwanangu? Tunamwaga madini mengi sana. Mmegwa mashine zinaletwa zinashushwa kila siku. Alafu pia una lolote la kutia kwa Manara? Kuna vitu fulani tunakosa kwenye soka la kibongo?
Kuhusu msimu ujao nafikiri Yanga tumejipanga vizuri na lengo ni kuchukua ubingwa. Lengo ni kuchukua ubingwa. Sidhani kama kuna chochote kitaweza kuzuia tusifanye hivyo, lakini kulingana na aina ya mpira ulivyo, okay, naweza kusema lolote linaweza kutokea, lakini sisi hatuhitaji lolote. Sisi tunahitaji kombe msimu huu.
Nataka kombe.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nafikiri hata viongozi, wachezaji, sisi mashabiki tunatamani iwe hivyo na kinaenda kuwa hivyo. Kuhusu
Yeah.
Haji nafikiri kuna kitu kimepungua na nafikiri kitaenda pia kupungua kwenye msimu ujao kama hatoendelea kuwepo kwenye swala zima la mpira. Huwezi jua, anaweza akaenda sehemu yoyote.
Yanga wananchi anaweza katoa wananchi pale.
Sina hakika na hilo, lakini yeye ni mfanyakazi, anaweza akapata kazi sehemu yoyote, akaenda kusemea timu yoyote, hata huko Ruvu Shooting wapi.
Yeah.
Lakini Haji alikuwa na faida sana ambayo nafikiri watu wengi sana wameiona. Hata wale ambao walikuwa hawafuatilii mpira. Mimi sikufichi, rafiki yangu kabisa Mheshimiwa Hamisi Shaban Taletale alikuwa sio mtu wa kufuatilia mpira, lakini Haji ndo alimfanya mwenyewe, kaniambia mwenyewe Haji ndo kamfanya yeye apende kwenda uwanjani kufuatilia mpira. Ushaona? Kwa hiyo nafikiri kuna kitu pia tutakikosa.
Okay.
Yeah.
Akija lakini Yanga fresh anapokelewa. Kwa wewe unavyoona viongozi wa Yanga unaona wana kila kitu yani.
Mimi nimekwambia pale kwa sababu yeye ni mfanyakazi, anahitaji kufanya kazi sehemu yoyote ile. Akija kwa sababu mimi ni mshabiki wa Yanga, anakuja kuisemea Yanga, nitamsupport.
Okay.
Lakini wakati anaisemea Simba kipindi kile mimi sikuwa namsupport.
Okay.
Yeah.
Lakini umeona kuna vitu vimepungua.
Yes, of course kwenye mpira amsha amsha makelele yake kuna vitu vimepungua, na nafikiri tutaenda kuona kwenye hizi siku 10, 15 ambayo itakuwa Simba Day, siku ya Mwananchi, tutaona umuhimu wa Haji.
Yanga yeah. Narusha jiwe kule lakini.
Tutaona umuhimu wa Haji.
Inawezekana watu wakaingia uwanjani wakakuta mashabiki robo.
Haji alikuwa na kipaji hiko cha kushawishi.
Yeah.
Yaani huo ni ukweli kabisa, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake tumpe.
Okay.
Alikuwa na kipaji cha kushawishi. Mimi marafiki zangu wengi sana sio watu wa mpira, lakini kwa sababu ya Haji wakawa wanapenda mpira, hawakosi uwanjani.
I see.
Yes.
Okay, tumaliza na Arsenal basi. Arsenal bwana, hali ni tete. Mmetumia karibia $100 na lakini mmemchukua goalkeeper pamoja na muuni moja hivi, kiungo moja mnige kutoka Ubelgiji. Lakini of course Odegaard kashakuja.
Yule anaitwa Sambi.
Yes.
Mi nafikiri kwa sasa hivi itakuwa ni mapema sana kuibeza Arsenal kwa sababu ndo kwanza tumecheza mechi moja.
Okay.
Msimu uliopita kweli tunaweza tukaibeza Arsenal kwa nafasi ambayo imefikia ile ya 10 sijui 9. Sio kitu kizuri kwa timu bora kama ile, timu yenye watu wengi kukaa kwenye hizo nafasi.
Yeah.
Lakini kwa msimu huu nafikiri tupeni muda.
Okay.
Kama kufungwa mechi ya kwanza, hata hao mabingwa wenyewe ambao walichukua kombe lile wamefungwa hiyo mechi ya kwanza.
Wamefungwa.
Kwa hiyo ni mapema sana kuibeza Arsenal kwa sasa hivi. Nafikiri tupeni game kama 5 hivi.
Rafiki zako akina Mwana FA na Ommy Dimpoz wanasemaje na ile timu lao lile wanakuambia umevunja?
Ya timu lao mechi ya kwanza limeonyesha kwamba kuna kitu linataka, lakini sio kwa kusema kwamba itaweza kuwa timu bora au timu nzuri ya kusema kwamba itafanya chochote. Lakini sajili yao ambao wameifanya ni sajili nzuri, especially yule dogo ambaye amemtoa kule Borussia na yule beki Varane. Nimependa sajili yao kiukweli. Nimependa alivyombakisha Pogba. Nilitamani aondoke pale kwa sababu nampenda sana Pogba, sasa nashindwa kumshangilia kwa sababu yuko pale.
Okay.
Kwa hiyo wana kitu yani wameonyesha yani kwenye hii game ya mwanzo tulivyoiona wana kitu.
Jina lao lile la utani.
Manyumbu.
Oya Madee, kabla tujamaliza wanangu, tumepata msiba wa Mwalimu Kashasha jana. Naamini umefanya naye kazi. Hata kama sio hivi one to one, kumsikiliza pia ni kufanya naye kazi. Chochote cha kutia neno, ulimfahamu vipi na ulijua naye vipi?
Tumepoteza, unajua kwenye mboga kuna chumvi, kuna ndimu au limao, ni vitu ambavyo vinachagiza sana ile mboga kuwa tamu.
Yeah.
Kwa sisi tumepoteza hapo kitu kimoja kati ya limao na chumvi, kwa sababu yule jamaa alikuwa akitangaza mpira namna ambavyo anachombeza vitu vyake, nafikiri hakuna. Unajua watangazaji wengi sana wa mipira huwa wanagezeana vitu vingi sana.
Yeah.
Lakini yule bwana sijawahi kuona mtu yoyote kaweza kumgezea yule.
Mama.
Kwa hiyo tumempoteza. Nafikiri kwenye mpira kuna kitu cha kufanya ili akumbukwe.
Yeah, okay.
Yeah.
Okay, sawa, rest in peace Mwalimu Kashasha, tutamkumbuka sana of course.
Tutakukumbuka Bwana Kashasha milele daima. Yeah.
Okay, sawa. Tumepita kusema na Madee kidogo kuhusiana, unajua mimi na Madee tuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Kama alivyokuambia anakuja na vitu vingi sana. Mapiano pia zinakuja, kwa hiyo washapiga sana, watu wakamletea zengwe, zinakuja mapiano. Tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na industry ya Bongo Flava, lakini pia kwenye mpira kidogo, kwa sababu pia ni mdau wa soka na yuko kwenye makampuni ambayo yanahusika na mambo ya michezo. Kuna Mbet pale, lakini pia kuna Star Times ambao ndo wanaonyesha baadhi ya ligi ya Ujerumani, Bundesliga pamoja na La Liga kutoka kwenye Hispania, lakini pia kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinahusika na maisha yake yeye kama yeye. Of course, ni Telmando kutoka Bongo 5, hapa ni Madee Schneider, legend kabisa wa Bongo Flava. Ciao.